Mumeniuliza ya kwamba ile train ambayo inapita hapa, hasa ile ya usiku, inapita hapa bila ya kusimama Voi. Nyinyi mko na mambo gani ya kufanya usiku? Mnataka isimame usiku ifanye kitu gani? Eh? Mnataka namna gani hii meli, train ya usiku? Mnataka isimame hapa Voi ndio muweze kusafiri? Haya, nimeeleza wizara ambayo inahusika na wamesema kuanzia tarehe 15 mwezi huu itaanza kusimama hapo Voi. Vile vile tuko na airport ya Ikanga pale. Hiyo airport tulijenga kama serikali, imekuwa na matatizo kiasi, lakini sasa tumeikamilisha mambo ya hiyo airport, na tena kuanzia tarehe 15 hiyo airport sasa itaweza kutumika rasmi, na wale wanataka kufly in and out they can continue and use that airport because now it will be available to all of us. Pia itanisaidia mimi, nilijaribu kutumia wakati mmoja nikaambiwa iko na matatizo, lakini sasa imetatuliwa. Hata na mimi nitakuwa natumia nikienda mahali fulani hapa. Vile vile tumeshakubaliana na viongozi wenu wa sehemu hii katika shughuli zile zingine zote. Wamenieleza mambo ya barabara ya sehemu hii yenu. Jana nilitangaza ya kwamba sasa tuko na pesa ya kutengeneza barabara ya kutoka kule Taveta kwenda Njukini mpaka Ilasit, hiyo tumeshakamilisha. Ya kutoka Ses kwenda mpaka Chipe tumepanga hiyo maneno sasa, contractor yuko huko chini kwa ground, na zile zingine ya kwenda kutoka kule Taveta kwenda Eldoro na sehemu hiyo ingine pia tumeipangia. Sasa nimesikia mjumbe wenu amenieleza barabara ya kwenda Kasikao na zingine hapa. Sasa wewe utanifuata ofisini ndio niweze kupanga hiyo maneno yako sawa sawa. Tushakubaliana? Muko na mbunge hapa ako na bidii sana, ananisumbua kweli kweli. Ameniuliza kwamba kuna shule inaitwa Kayanda hapa na anasema ya kwamba inataka kupanuliwa kiasi, kwa hivyo nitatumana shilingi milioni 5 ya hiyo shule ndio kupanua hiyo shule iweze kuendelea, na muhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Vile nimesema, elimu, vile Mandela alivyosema, education is the greatest equalizer. Hapo ndio kunapatikana usawa. Watoto wetu wakipata nafasi ya kusoma, ndio inaondoa tofauti kati ya mtoto wa tajiri na maskini. Wote wanakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio sababu kwa miaka 2 tumeajiri walimu 56,000 ambao hawajaajiriwa na serikali yoyote tangu tupate uhuru. Na mwezi huu wa Disemba tena tunaajiri walimu wengine 20,000, afike walimu 76,000 ambao tumewaajiri ndani ya miaka 2 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya akienda shuleni apate kuna mwalimu amsomeshe, ndio tuweke usawa katika taifa letu la Kenya. Na vile vile tuweke vifaa zile zingine zote, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanasoma. Mimi nawauliza Wakenya ndugu zangu, hatuna nchi mbadala. We do not have a spare country. This is our country. We must be patriots. We must defend our country. We must work for Kenya. Unajua watu wengi wakimuona mtu kama huyu Guru, mtu ametoa pesa zake, ameweka imani katika taifa letu la Kenya, huyu tunamkashifu. Watu ambao hawachangii mahali popote. Sometimes when we have patriots, the people who believe in Kenya, who want to invest in our country, Who want to help us build our nation. Such people, we sabotage them and we profile them as enemies. Yet, the people who don't believe in this country, the people who sabotage our country, the people who do not want to invest anything in Kenya, we glorify them as if they were anything. Niliona hata watu wengine wanajaribu ku glorify ati airport imesimamishwa. Sasa wale wamesimamisha ujenzi wa airport ni mashujaa. Mashujaa wa kufanya kitu gani? Airport pale iko kwa runway, airport inafuja, iko kwa tent. Nchi zingine wanajenga airport zao, yetu hapa Kenya ni sijui ni aina gani. Alafu kuna watu wanaongea hapo, "Oh, tumeshinda sana, sasa tumesimamisha kujenga airport." What gain do you make, do you get when you stop the building of an airport in your country? Na huna mpango mbadala. You have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa anyway, lakini ndio hivyo. Lakini mimi nataka niwahakikishie airport mpya tutajenga. We are going to build a new airport in Kenya. We may have stopped Adani from doing it. I was confident that he was going to build our airport and he was going to do a good job. But because of the law that bars us from engaging with people who have cases, we stopped it. But that does not mean we are not going to build the airport. We are going to build the airport. We are going to get a new framework. We are going to work with people who believe in this country to build a new airport for us, because that is how the future is going to look like. And we are going to do all the other things. The naysayers, the people who sabotage Kenya, the people who hate our country, the people who don't believe in Kenya will not succeed. We are going to change this country because we believe in it, and we are going to do it because that is the right thing to do. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja, tutafanya kazi pamoja, na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kenya, hii nchi kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha na itakuwa ni mahali ambapo sote tutajivunia. Kampuni kama hii, Bwana Guru, tutakushikilia. We are going to work with you. Hii kaunti ikifaulu, wewe utafaulu, watoto wako watafaulu, Kenya itafaulu. That is how we grow a country. That is how we make a country great. We don't make a country great by bringing it down. Sijui kama tunaelewana jameni. So tafadhali watu wa Taita Taveta County, wale viongozi mko na chu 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 na fitina, tafadhali wacheni tujenge hii factory, ama namna gani? Vijana wa Taita Taveta wapate ajira. Hii iron ore iwe mali ambayo inaweza kutufaidi na ifaidi taifa letu la Kenya. Tafuteni kitu ya kupinga, wacha kupinga maendeleo. Sijui kama tunaelewana. Bure kabisa ni watu. Lakini Mungu ni wa ajabu kwa sababu we are marching forward na Kenya itafaulu. Ndugu zangu watu wa Taita Taveta County, mimi nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Asanteni sana kwa imani yenu, asanteni sana kwa kutuombea, na watakia baraka ya Mungu, na Mungu ajibu maombi yenu yote na mufaulu. Asanteni sana, God bless you.